Nyinyi ni mashahidi. Miaka michache iliyopita tumekuwa tukizungumzia sana suala la kuiboresha idara ya usalama wa taifa kwa kuitazama upya sheria ya usalama wa taifa, kwa sababu sheria yetu ya usalama wa taifa ni ya zamani, imetungwa mwaka 1996 na haijakuwa na mabadiliko yoyote yale. Lakini malalamiko mengi ambayo tumekuwa nayo tumekuwa tukiyapeleka kwa idara ya usalama wa taifa. Mnakumbuka kuwa kuna matukio ya utekaji, watu wanatekwa tekwa ovyo. Mnakumbuka? Si mnakumbuka? Lawama yote tulikuwa tunawapelekea watu wa usalama wa taifa. Hata polisi tulikuwa tukienda kutafuta ndugu zetu waliotekwa, tukaa tunaongea nao, polisi wanatuambia yuko upande wa pili. Yaani ukisikia yuko upande wa pili maana yake kachukuliwa na usalama. Tulikuwa na hali hiyo. Tumekuwa na malalamiko ya kwamba idara ya usalama wa taifa inaingilia siasa, wakati ni chombo ambacho hakipaswi kuingilia siasa. Tumesikia kuna mabadiliko ya sheria ya usalama wa taifa, lakini sheria yenyewe haionekani. Kikawaida bungeni sheria ikishasomwa mara ya kwanza inatolewa, kuna kitu kinaitwa gazeti la serikali GN. Inapaswa kuwa huru, kila mtu anaweza kuipata, na inawekwa kwenye tovuti ya bunge, website ya bunge. Bunge sasa hivi linashughulika na sheria tatu. Sheria mbili za sheria mbalimbali, sheria moja ya usalama wa taifa. Zile mbili zipo kwenye tovuti ya bunge. Ile ya usalama wa taifa haijawekwa kwenye tovuti ya bunge.